Liqatli Abi Sufyan. Tuko kwenye mwaka wa sita ambao kwamba kulikuwa na activities nyingi sana katika kumalizana. Waislamu wajaribu namna yoyote kupambana na wale wajaribu kufanya namna yoyote. Sasa ikawa ni namna ya elimination. Makureshi wakaona hakuna ndia, lazima tumuue Muhammad. Tumejaribu kwa kila namna, tumejaribu kwa kila namna, lakini hayakufaulu. Tumejaribu wakati wa hijra kumuua, haikuwa. Tumekwenda Badri, haikuwa. Tumekwenda Uhud pia haikuwa. Tumepeleka saria mbalimbali, haikuwa. Sasa Abi Sufyani akaona ile mepu ya Uislamu yaja kubwa, kutoka kulikuwa kijiji area kubwa, sasa imekuwa kubwa. Wamekwenda kila mahali kwenda kusambaza na kupambana nao, sababu Mtume hakuonesha unyonge. Abu Sufyan akasema, jalasa Abu Sufyan bin Harbi yawma, amebakia yeye peke yake, sanadidi wote wamemalizika. Alikaa siku hiyo akazungumza na watu wake, akasema, ala rajulun yadhhabu li Muhammad fayaktuluhu ghadran, hakuna mtu ambaye atatoka akaenda akammaliza Muhammad akamuua kwa khiana. Fa innahu yamshi bila aswaqi, yeye yuenda sokoni, hakuna mabodyguard wala hakuna mbwa kali wala hakuna chochote. Tume ilikuwa kwake yeye. Hata alipokwenda katika Banu Mustaliq, tumesoma hapa kwenye mwaka wa 4, watu wakilala kwenye mahema yao, yeye yuenda aambia kila mmoja enda akalale. Yeye hapati, enda chini ya mti, avua kanzu yake, avua nguo yake, pap, aeka na upanga wake akalala. Mara akaja mtu, akija mtu adui akimuona yule amelala namna, sema hiyo wakati papa akaushika ule upanga, akamwambia, man yamnauni minka ya Muhammad, nani atanizuilia mimi na wewe sasa na kumaliza? Mtume akishtuka vipi, akamwona, anamwambia man yamnauni. Mtume akamwambia Allah. Ile Allah ni kama bunduki ile, si bunduki ya kutoa maji, bunduki ya kutoa moto. Ile Allah yake ihtaza arshu rahmani, papa akauangusha ule upanga. Mtume akaushika akamwambia waman yamnauni, akamwambia ushike upanga huo kwa ihsani, wewe ni karimu, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Aka kneel down kabisa. Mtume akamwambia nenda zako. Alikwenda akamwambia jamaa zake, hakuna mtu, hakuna maneno, twendeni tukasilimu kwa Muhammad. Mimi nimepambana naye, nimemuona mtu namna gani, tabia zake alivyokuwa. Sasa fa innahu yamshi bil aswaqi, yuenda sokoni, linastariha minhu, basi manake kwa starehe kabisa, kama hapa kuna lolote. Fataqaddama lahu rajulun, akatoka mtu akatangulia mtu akaja akamwambia, wataahada lahu bima arada, akatoa ahadi kwamba kwa lile alitakalo Abu Sufyan.
Faatahu rahila wa nafaka. Abu Sufyan akatoa kipando, akamwambia tukua farasi ni wako kabisa. Manake kumwambia mtu tukua ni wako farasi ni kama kutukua Mercedes Benz, mpe huyo, kisha mpe na chakula, chakula cha kuweka nyumbani na chake yeye, bank account hiyo. Wajahazahu lidhalika, akafunga safari kwenda. Fakharaja rajulu, akatoka yule mtu, hata wasala ila almadina, mpaka akasikilia Madina. Subha sadisati min khuruji, siku ya sita kutoka alipotoka, lakini 300 miles kutoka Maka kwenda Madina, kutoka hapa mpaka Nakuru tukwa siku sita. Fasalahu an rasulillahi sallallahu, akauliza mtume na yuko wapi mtume? Fadalla alayhi, akaambiwa yuko kule, wa huwa fi masjid, yuko msikitini. Wa huwa bimasjid Bani Abdul Ashhal, msikiti wa Bani Abdul Ashhal. Akenda, falamma raahu alayhi salatu wassalam, Mtume alipomuona tu yuaja, akisema inna hadha rajul la yuridu ghadran, huyu ataka kukhini, huyu na jambo. Alifungua ile CCTV akamuona ndani kuna nini, kwamba mtume hajui ghaibu. Pale pale alimtambua Mwenyezi Mungu, papa alimuuza. Wa inna Allaha mani'i minhu, na Mwenyezi Mungu atatia kizuizi baina yangu mimi na yeye yule. Fadhahaba, akenda ala rasuli liyanhania ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, akenda akapiga magoti kama kuinama hivi. La yuridu ghadran la, fajadhabahu Usaid bin Hudhair. Usaid bin Hudhair akamvuta ile nguo yake min izari bab, alipovuta wa hunaka sakata alkhinjar, likapomoka le neno jambia, khinjar ni jambia. Fanadima rajulu ala failatihi, pale pale akajuta yule mtu kwa kile kitendo chake alichokifanya. Thumma saalahu alayhi salatu wassalam an sababi amalihi, Mtume akamuuliza sababu gani kuja hivi? Faqala rajulu, yule mtu akamwambia, wallahi ya Muhammad ma kuntu akhafu rijal, mimi nilikuwa siogopi ya watu, ndio mimi nilikuwa nimekuja hapa najua kuna watu hapa, wala sikuogopa chochote mimi. Fama huwa illa in raaituka, haikuwa mimi pale nilipokuona tu, fadhahaba akli, akili yangu yapotea, nkasitambui nifanyalo. Wa dhaufat nafsi, na nafsi yangu ikawa dhaifu. Thumma innaka ittala'tu ala ma hamamtu, kisha na wewe ukaniona ukatambua ile jambo ambalo kwamba mimi nilikuwa na hamu nalo kulifanya. Mimma ya'lamuhu ahad, hakuna mtu yoyote alikuwa jua. Faaraftu annaka mamnuu, nikajua hakika wewe umezuiliwa, wewe una kizuizi kikubwa. Wa annaka ala haqin, na wewe uko kwenye haki. Wa anna hizba Abi Sufyan hizbu shaitani, kipote cha Abi Sufyani hakika ni kipote cha shaitani.
Thumma aslama, kisha akasilimu. Wa inda dhalika, kwa sababu ya hilo, arsala alayhi salatu wasalam Amr bin Umayya Ad-Dhamri. Mtume pale pale akampeleka mtume mmoja akiitwa Amr bin Umayya. Huyu alikuwa rajulan jarian, alikuwa ni mtu shujaa sana, hodari, hikma, fatikan fil jahiliya, hodari wa vita katika jahilia. Wa ashabahu birafiqi, akamwambia nenda liyaktula Aba Sufyan, nenda kamue Abu Sufyan. Ghailatan, kwa ghafla, jazaan i'tidaihi, kulipa vile alivyofanya yeye Abu Sufyan. Falamma kadima Makka, aliposikilia Makka huyu, fakala, wakasema wale watu wa Makka, au ni yeye alisema Abu Sufyan, lakini ilikuwa ni watu wake Abu Sufyan, hadha Amr bin Umayya ma jaa illa bi sharrin, huyu hakuja isipokuwa kwa shari. Kuna watu wakitokea tu utajua hapa kuna vita. Falamma raahu, walipomuona, alimu bihi, walijua kwamba lam yajid manasa min alharab, huyu atoke, hata hana cha kukimbia huyu. Pale pale fastahaba, yeye akamwambia na yule mwenzake maahu rafiqatan warajaa ila almadina, akaona ni heri arudi Madina, kwa sababu hakupewa ruhusa kupigana. Yeye ameambiwa enda kamue Abu Sufyan, hakuweza kumsikilia Abu Sufyan. Watu waoneshwa namna gani ya kutukua orders. Vile akiambiwa huambiwa fanya hili basi, itofanyika haiwezekani, watarudi. Kama wakati wa Fathi Maka, wakati wa Fathi Maka Mtume alimwambia Saidina Ali na Saad bin Abi Waqas na Bilal watoke nje ya mji, wamuone kuna mwanamke, kuna barua. Barua ile imeandikwa na mtu wa Madina kuwapelekea watu wa Maka. Akawaambia, mshikeni yule mwanamke, leteni ile barua. Wakitoka wakamuona mwanamke. Saidina Ali akamwambia nipe barua. Akamwambia sina barua mimi. Akamwambia unayo barua. Sina barua. Akamwambia sikiza, mtume hawezi kusema urongo. Nipa barua au nachukua kichwa chako nampelekea mtume. Akamwambia basi zungukeni. Wanawake zamani walikuwa na heshima, japo jahilia walikuwa na heshima. Akazunguka pap, akatia mkono kwenye shungururu la nye pap, akaitoa ile barua. Alipoitoa ile barua, Saidina Ali akamwambia nenda zako. Saad bin Abi Waqqas akamwambia mambo gani ya? Tamwata vipi tumtukue na yeye? Akamwambia la, mtume hakutuambia tumtukue. Mtume anasema ataka barua tu. Yeye mtume ajua kwamba huyu hajui ile barua imeandikwa nini. Lakini akamwambia hakuna cha lakini, instructions za mtume huwa ni vile vile tufuate. Wakachukua ile barua wakaenda. Saad bin Waqqas akamwambia Rasulullah, lakini huyu amemwata yule. Ambia ndio, hakukosa. Huyu mwanamke hajui chochote, hajui kilichoandikwa na hajui kusoma na hajui, hakuambiwa kumeandikwa nini. Akamuita yule aliyoandika barua kwa kichwa kirefu. Na hii ndio instructions za desturi mtume akitoa, Wale maswahaba hufuata vile vile precise vile ulivyoambiwa. Na hii ni kufundishwa, Mtume akiwafundisha watu ile adab ya kutukua instructions. Huyu akarudi Madina, wakarudi Madina. Sasa wakaanna Allah subhanahu, kama kwamba Mwenyezi Mungu ametaka, arada an yaisha ABU SUFYAN, kama alitaka Mwenyezi Mungu alitaka yule ABU SUFYAN aishi, hata yusallima biyadihi, mpaka asalimike, ajisalimishe kwa mkono wake, ajisalimishe kwa mkono wake mafatiha alkaaba lilmuslimina, atoe ile zimamu alkaaba. Si wao ndo walikuwa wameshika ile Kaaba. Sasa mtume ashike Maka bila ABU SUFYANI, ni ushindi aina gani hiyo? Bila Uthman bin Talha, bila nane, wote washakufa kufa, kina Abu Jahl washakufa kufa. Aweko mmoja wao aitoe ile Kaaba na awe mdhalilifu mbele yake. Yusallima biyadihi mafatiha alkaaba lilmuslimina, kisha wayataniku dina, kisha ipige makamama ile ile ambalo kwamba ile dini ambayo kwamba akitukana, kisha yeye awe ni mmoja aisupport ile dini alhanifia alqawim. Na ndio katika ijaza ya Qur'an. Kuna wengine walisema asatirul awwalina, mmoja ni Ikrima bin Abi Jahl. Huyu Ikrima bin Abi Jahl alisilimu, kisha yale maneno yake yakawa sasa yeye badala ya kuwa alisema asatirul awwalina, kisha ikawa sasa yeye ndio henchman, political insider wa Mtume, yuko na Mtume saman wa taa. Wakawa kinyume, walikuwa maana sasa ndio wasimamizi wa Mtume, ndio mabodyguard wa Mtume, na hawa ndio walikuwa wakisema hivi, kuonesha wameshindwa hakika. Sasa tuingia kwenye Ghazwatul Hudaybiyah. Hii hatutaweza kuimaliza yote, lakini ni kitu muhimu sana katika tarikhi. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kutambuliwa as a state. Amekwenda Madina, Makureshi bado hawajawatambua. Saria zote hizi na nini, kuja lote hili hawajamtambua. Sasa Mtume akataka nini? Akataka sulhu na wao. Mwenyezi Mungu akamwamrisha, Mwenyezi Mungu akamwamrisha ili afanye sulhu na makafiri. Kufanya sulhu ile itampa yeye nafasi kwanza miaka 10 apate dawa tu, iwe hakuna vita, hakuna saria watu kuja kumchambua wala yeye kutoka kushambuliwa, kushambua au kushambuliwa. Sasa hakuna kitu kama amani. Amani ile dawa ifanywe, lakini iwe ni sulhu, sio sulhu ya kisasa. Mzungu ana sulhu yake yaitwa ceasefire, manake yeye ajiandae kisha akupiga atakapo yeye. Mtume alitaka sulhu ya kuandikiana kifungu baada ya kifungu. Katika Ghazwatul Hudaybiyah, raa alayhi salatu wassalam fi naumihi, aliota usingizini, annahu dakhala huwa wa ashabahu almasjid alharam, kwamba yeye na masahaba zake waingia Masjid alharam Aminina muhalliqina ruusahum wa muqassirin, kwa amani, wamekata nyele zao, wengine wamepunguza. Fa akhbara almuslimina annahu yuridu alumra, akawaambia Waislamu, mimi nataka kwenda umra. Hapa wametoka kwenye vita, wametoka baada ya Khandak, wamezingirwa Maka, Madina, walikuwa taaban. Wale wale ambao kwamba walomzingira yeye awaendea sasa, kisha awaambia wale watu twendeni, na watu wakenda. Manake walikuwa hawatu hafikiri hakuna bwana, namna gani bwana, tutakwenda vipi bwana? Hawa si hawa ambao sisi tumefunga, tumefukua makhandaka, tumefanya hivi, tumefanya hivi, mpaka Mwenyezi Mungu akaleta upepo. Leo sisi twenda tu hivi hivi. Tena akawaambia hakuna mtu kutukua silaha. Silaha iliyoko ni silahul musafir, silaha ya msafiri, fimbo ndo silahul musafir. Na kila mtu atukue mnyama wake, kwa sababu enda kufanya umra. Mwenye kutukua mbuzi, mwenye kutukua kondoo, mwenye kutukua nanuyu ngamia. Wakatoka watu 1400. Watu 1400, kila mtu atukue mnyama, kuonekana watu wengi mno. Ngama ama bora watu kidogo sana. Kila mmoja huja na gari yao hapa, mkaona wengi mno, pengine ni watu 500, 600. Kila family kuna gari mbili. Hawa magari mangapi? Sasa na Mtume alitukua, aliwaambia kila mmoja atukue mnyama, wakawa wengi sana. Desturi ukitaka kuleta nino, zamani hapa walikuwa wanasiasa wakitaka kuwadanganya wale maraisi, Kenyatta akija hapa, Ong'oe akija hapa, kila mwanasiasa, Shariff Nassir akitukua wanawake mabuibui, ikiwa watu 500 huonekana wengi mno kwenye kamera. Moya wana furaha, watu wanasiasa wataka wengi tu. Safari moja Mwidau aliwatukua mabora, kenda kashekhe na shekhe wa bora, wakaambiwa mabora wote waweko Changamwe pale drive-in cinema pale, wakavaa makoti yao na vilemba vao vile vilemba vile, watu 200, ikaonekana watu wengi mno. Sasa wale marais hudanganyika kwa ule wingi namna hiyo. Mtume aliwatukua watu 1400, kila mmoja na mnyama wake, wakatoka kwenda Maka, wakafika mpaka mahali paitwa Hudaibia. Makureshi walipigwa na mshangao sana, kwa nini huyu kufanya hivi? Hawakuingiwa na uoga, walikuwa hawajui uzito na nino, lakini wakazidi chuki mpaka Muhammad kuwa na jaraa ya kuweza kuja. Sasa tutakoma hapa, wiki ijayo inshallah tutaingilia ile Hudaibia kikamilifu. Wallahu wa rasulu alam. Wajadda.